Do not postpone your pain. Do not postpone your pain. Postponed pain means trauma is on the way. In fact, wacha niweke vizuri Albanas. Do not postpone. Allow yourself to go through pain. Do not postpone pain. Because every time you're postponing pain, you are encouraging trauma. Narudia tena. Do not postpone pain. Because every time you postpone the pain, you are inviting trauma. Narudia kwa mara ya tatu. Do not postpone pain. Because every time that you postpone pain, you are inviting trauma. Najua wengine wenyu hamtanielewa vizuri. Na najua unasema Dr. Ofweneke, you don't know what I'm going through. Unasema Ofweneke ukajua kile ambacho nakipitia saa hii. One of the worst mistakes, na nilifanya hiyo video kwenye TikTok jana usiku. Makosa ambayo tunafanya kama binadamu is because binadamu at times we pretend to be so strong. Na wacha niwaambie binadamu, na niwaambie sana sana wanaume. I know the society does not allow us to break down. But what you don't understand, the society does not allow us to break down in front of people. But please, ukiwa peke yako kwenye chumba, tafadhali ndugu yangu lia. My fellow men, stop trying to be strong. Wacha kujaribu kukua mawe. Kama huwezi lia mbele ya bibi yako, hawezi lia mbele ya watoto, na nisikukubalishi wanaume, don't cry in front of your wife. I can promise you that. Niliwahi fanya hiyo blunder before na ilikuwa ni kitu ya upuzi sana. Women do not know. Women have not been wired to handle us men when we are emotional. Hawajui. Kwa sababu hawa kina avocado, hao ndio wamezoea kukuwa emotional. Na sisi tumewekwa engine ya kuhandle avocado wakati ya kuwa emotional. Lakini hao hawana engine ya kutuhandle sisi wakati tuko emotional. Wakati paa la nyumba linaanza kubomoka, ukuta inaanza kushtuka. Hey! Lakini unaweza fix ukuta wa nyumba wakati paa bado iko. So every time you break down in front of your family, you look like the head is shaking. So your wife and the children, they get confused, wanachanganyikiwa, sasa tutafanya nini kama kichwa cha nyumba kinalia? Sisi tutafanya nini? Ni kama mwizi aingie, waanze kupiga nduru. Lakini wanaume wenzangu, tafuta mahali. Jifungie kwa nyumba mahali kama wako, lia. My brothers, I encourage you, cry. Stop trying to be strong. Because kila wakati unajaribu kuwa strong, you are postponing pain. Do not postpone the pain. Kwa sababu every time you postpone the pain, wewe una invite kitu inaitwa trauma. Ndugu yangu, kama mama yako alikufa, achilia hiyo uchungu. Allow yourself. I want to remind my fellow men today. Nakumbuka siku moja ule mama aliyenizaa aliaga dunia kama miaka 15, 16 zilizopita. Na wakati alipoaga dunia sikusikia chochote. Na hata sikulia na hata sikuomboleza. Nilijidai mimi ni strong man. Until baadaye, baada ya miaka 6, nilikuwa nimeenda sherehe na rafiki zangu pale Mombasa Road. Kulikuwa na club ilikuwa inaitwa Club Blend. Na nakumbuka siku hiyo baadaye nilikuwa nimechapa whisky. Nilikuwa nimelewa vibaya sana. And I remember that day, ilinichukua sekundi moja ya kukumbuka kwamba Atieno alikufa.
Ndugu zangu, nakwambia nilitoka pale Blend, vile nilijipata nyumbani Ruaka penye nilikuwa naishi. I'm telling you, my brothers, I cried for 5 hours. And I realized one of the worst mistakes men we do is that men, we have not allowed ourselves to go through the pain. Hatujajikubalisha kama wanaume ni sawa, you are human. And I want to talk to my fellow men. It is okay to feel pain. You are human. Wanaume, you are human. Wanaume wenzangu, wewe ni binadamu. Acha nikwambie, wewe ni binadamu. Ni sawa. Tafuta mahali, ende ujiungamie, lia. Jikubalishe uchungu upite, kwa sababu usipopitia uchungu huo sasa hivi, baadaye itakuja kujitoka kama hasira ukianza kumpiga mke wako. Baadaye itakuja kutoka kama hasira ukianza kumchukia baba yako ambaye alibaki ama mama yako ambaye alibaki, kwa sababu haukuomboleza kifo cha mama yako ama baba yako. My brother, umepoteza kazi, ni sawa, tafuta mahali, lia. You are human. Umeachwa, ni sawa. Hakuna binadamu ambaye anafurahia kuachwa, and I will tell you that for true. Ni uchungu kuachwa na mtu ambaye umependa. Na unajua sisi wanaume ni kumbavu. Tukipenda tumependa kama mang'ombe. Vile ng'ombe inapenda sukari, chumvi. Tafuta mahali jiachilie. Because every time you don't go through the pain, you are postponing it, and one day it will come out in a bad way. Pain can only be postponed, but it cannot, you can only postpone pain, bana, but you cannot ignore it.
Vidokezo vya habari za kina.
Sijui nawaambia kiasi gani. Sijui, I don't know how I'm going to explain it to you. A lot of men, wanaume wengi wanatembea huko nje kama waonekani, kama wamekufa, wameishiwa, ni kwa sababu hawakujua wakati wa kujili. When pain comes, allow yourself to go through the pain. Every pain carries a lesson. Uchungu wote unabeba lesson, unabeba kisomo. Kuna kisomo katika uchungu wote, Wilson. Jikubalishe kama binadamu, pitia uchungu huo, pitia. Ndugu yangu, umeachwa, ni sawa, kubali huo uchungu. Kazi imeisha, ni sawa, kubali huo uchungu. Biashara imeanguka, ni sawa, kubali uchungu huo. Kubali. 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 For every loss, for everything that you've lost in life, allow yourself to be human. Allow yourself to be human. Jikubalishe. Ndugu yangu, acha kuoza ndani. Wengine wanaume mnanisikiza, mnaoza. Na unajua unanisikiza, I know you listen, unanisikiza ndani ya basi na kuona. Kuna mwanaume amekaa row ya tatu kwenye basi. Umekaa kwa viti za watu wawili, umekaa kwa kioo. Najua kuna uchungu. Kubalisha uchungu huo utoke, it's okay. It's okay. Leo naambia wanaume wenzangu, mtu asijaribu kuwadanganya kwamba wewe si mwanaume, wewe si binadamu. As much as you're a man, you are also human. Please allow yourself to go through the pain. Hautajua uchungu wa kupona kama hujapitia uchungu wako. Hautajua utamu wa kupona kama hujapitia uchungu wako. You will not know. You will not know the pain, the fun and the joy of what healing feels like until you have allowed yourself to go through the pain. Kwa chochote ambacho utasikiza kwenye chemba siku ya leo, I want all of you mkumbuke hiyo. You will not enjoy You will not know the joy of being peaceful. You will not know the joy of being free. You will not know the joy of being healed until you have allowed yourself to go through the pain.